Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wapendwa watazamaji wa Mahaasin TV, karibuni katika kipindi chenu cha nasaha fupi. Nasaha za hivi leo nitazielekeza kwa watoto wangu, vijana wangu, mayatima ambao wananifuatilia katika kipindi hichi. Usijisikie vibaya kuwa ni yatima, umempoteza mzazi wako au wazazi wako wote wawili katika umri uliokuwa mdogo. Tujikumbushe Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa wakati baba yake amekwisha fariki, akaishi na mama yake, na baada ya kufika umri wa miaka 4 mama yake naye akafariki, akalelewa na ami yake. Baada ya kufika miaka 6 ami yake naye akafariki, akalelewa na babu yake. Baada ya kufika miaka 8 babu yake naye akafariki. Kulikuwa na mfululizo mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuishi maisha ya dhiki, maisha ya shida, kwa kuondokewa na watu wote waliokuwa wako karibu naye, lakini mwishowe Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuwa ni kiumbe bora katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo uyatima si kikwazo cha kukufanya wewe usiendelee. Uyatima sio kikwazo cha kukufanya wewe usiwe ni mtu bora baadaye. Uyatima sio kikwazo cha kukufanya wewe ufikie katika malengo yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wake wote tangu anazaliwa mpaka anafika umri ule wa kubaligh alikuwa amefiwa na ndugu zake wote wa karibu, lakini hii haikumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kiumbe bora aliyewahi kukanyaga katika mgongo huu wa ardhi.